Bali leo hata wale makadhi wanaochaguliwa katika sehemu husika hawataki kuelewa kama kuna baadhi ya mambo lazima upite milango tofauti tofauti. Si Ibn Abbas anasema ulikuwa wakati wetu sisi wa Mtume sallallahu alaihi wasallam talaka tatu ni moja. Ukaja wakati wa Abubakar talaka tatu ni moja. Ukaja wakati wa Omar miaka miwili yake ya mwanzo talaka tatu ni moja. Fiqh hiyo. Baada ya mwaka wa tatu kwenda mbele Omar ndo akahukumu kwamba talaka tatu ni tatu. Na kwa sababu tu ni Omar. Leta ingekuwa ni Muhammad ibn Idris Imam Shafi tungemwambia hili lako mwenyewe. Lakini Omar, na Mtume anasema fattabi'u sunnati wa sunnati al-khulafa'ir rashidin. Omar yumo hayumo? Yumo humo. Kwa hii itampa fursa kadhi akiletewa kesi watu wameachana talaka tatu aangalie maslahi na mafsadi. Vipi bwana? Mimi anipija tu hivi na hivi na hivi. Wazee wa mwanamke mnasemaje? Kwa mume huyo bora mimi, bora mwanangu afe. Nizike njiwe moja. Lakini siko bwana huyo. Mbona anaonekana na mazingira mazuri huyu ustadhi ndevu? Lo, kadhi humjui huyo. Huyo humjui. Huyo ndo wao bwana. Kanzu vazi tu. Wana mambo ya hoteli nyuma huko. Mtoto wetu anamfanyia hivi hivi hivi. Kadhi akabaini sasa wa mkubwa wamtaka mkeo lakini wewe hutakiwi. Sina mke, sina familia. Na ndio ushamwacha talaka tatu wakati huo. Sasa wakati mmoja kadhi anakuambia ninakuhukumu kama alivyohukumu Sayyidina Umar, talaka tatu ni tatu, haya toka nenda zako. Hakuna mke hapo. Mimi najua mke wangu tu, ndio unajua wewe. Na kadhi kashaivunja hiyo ndoa. Manake bahati mbaya nampenda mume wangu, tuna watoto kadha kadha, basi nakuhukumu kama alivyohukumu Mtume sallam na Abubakar, talaka tatu ni moja, rudi kwa mume wako. Hiyo ndiyo dini. Lakini leo sijui huku kwenu nyie, kwenu ndo kuna BAKWATA sio? Kule kwetu kuna ofisi ya mufti. Kwa hiyo tulienda siku hiyo katika mmoja kati ya watendaji wake, ndio hiyo kesi ipo, matatu yule mtendaji aliruka tu. Si tatu. Sikamwambia sasa tatu. Haya, fatwa mnataka fatwa eh? Tatu mara moja ngapi? Tumuulize bwana harusi. Tatu mara moja ngapi? Tatu. Imeisha hiyo. Kwa fatwa ni kuzidisha tatu na moja. Tatu mara moja ngapi? Tatu, imeisha. Hakuna tena jinsi. Basi. Dini inahitajiwa kusomwa kweli kweli tena ili watu waweze kufikia malengo wanayoyahitaji. Kwa hiyo sisi ndo vizazi vya baadaye, ndo wazazi wa baadaye, ndo mawalii wa baadaye. Tunahitaji kusoma sana katika yale ambayo yatasahihisha mfumo wetu wa maisha, yatasahihisha mienendo yetu, yatasahihisha kila kitu chetu. Kwa nasaha hizo fupi na kwa hali ya muda nilivyoambiwa ni saa 11:30, ingawa jua lipo, lakini na wasiwasi sije kuna mtu anaenda mbande hapa ikawa tena akaftari njiani. Mpaka nimeambiwa hivyo, kuna hekima zake, pengine wengine wanaenda mbali. Labda tuache nafasi ya masuala kama itakuwa yapo, yale ya lazima tuyajibu kama ambayo tuna uwezo wa kuyajibu. Hatuna, tutasema hatuna, aidha tutakwenda kuulizia au tena itakuwa ndio imetoka hiyo. Naam, yapo kwani?